Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kama ilivyo kila siku ambao tunakuwa tukijadili pamoja kupitia chaneli yetu ya SakinaSDAChurch. Leo tuko somo la 9 ambalo linasema kuishi kulingana na sheria. Basi kabla tujaanza tuanze kufungua kwa ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu na masaa haya. Bwana, tunajiweka mkononi mwako tunapoenda kujifunza neno lako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Roho wako katufundishe katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Ya, kama tulivyotoka kuongea kwamba ni somo la 9 ni kichwa cha somo kinachosema kuishi kulingana na sheria. Ni somo zuri sana ambalo limejengwa katika fungu kuu linalotoka katika Kutoka 20 mstari wa 22 na 23, ambapo hilo fungu linasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi ninyi hivi akawaambia Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Ni Kutoka 20 mstari wa 22 hadi 23. Utangulizi unasema Mungu alitaka watu wake wawe tofauti na watu wa mataifa yaliyowazunguka. Alitaka kuwathibitisha kama jumuiya iliyojitoa ya imani ambayo ingeishi chini ya uongozi wa mamlaka yake. Kila mtu angekuwa chini ya sheria yake. Waamuzi walipaswa kuchaguliwa kama wasimamizi wa sheria na makuhani walipaswa kuifundisha. Wazazi pia walikuwa na wajibu muhimu. Katika utamaduni wowote, sheria inafunua kanuni za maisha, malengo, kusudi na tabia na mtunga sheria. Kwa mfano, Farao alipoamuru kila mtoto wa kiume Mwebrania afe auawe, sheria hiyo ilifunua jinsi alivyokuwa muovu. Kinyume chake, ikiwa mfalme angekuwa na sheria kama kila mtu mwenye umri wa miaka 18 katika ufalme atunukiwe elimu ya juu bure, wengine wangechukulia hii kama uthibitisho wa ukarimu na shauku ya mfalme kwa ajili ya ustawi wa nchi yake. Sheria ya Mungu inamfunua, yani wema wake, upendo, maadili, haki na kujizuia kwake dhidi ya uovu. Kama vile sheria ilivyo takatifu na ya haki, ndivyo Mungu alivyo, huku ikitengeneza nafasi kwa ajili ya uzima tele. Sheria pia inatulinda dhidi ya hatari na majanga. Kumheshimu Mungu, kuheshimiana kati ya mtu na mwenzake na kwa maadili ya maisha vilikuwa ndio msingi wa mfumo wake wa kutunga sheria. Hiyo ndio utangulizi katika siku hii ya Jumamosi. Karibuni walimu kwa ajili ya mchango katika hii siku ya utangulizi. Mwalimu Gwantwa, karibu.
Asante. Tumetoka kuona katika somo lililopita agano huko Sinai, ambapo tulikuwa hapa kwenye Kutoka 20. Tumeona amri 10 za Mungu au ni maneno 10 au ahadi 10 za Mungu ambazo alizitoa, na tunaona hizi sio hazikutolewa tu kwa namna ya kawaida, yani kulikuwa na maandalizi makubwa yaliyotangulia, na pia hata watu hawakuweza kusemezana na Mungu moja kwa moja, lakini walishuhudia akisemezana na Musa kuhusu maagano haya au maandiko haya. Lakini tukaona pia kwamba haya maandiko kwa wakati wa sasa yanavyotafsiriwa kwamba hayafuatwi tena kwa sababu ya neema. Tumeona kwamba sana sana ni kwamba kuna amri moja ambayo ilikuwa inapingwa hapa, nayo ni amri ya Sabato, kwa sababu ukiangalia amri nyingine zote bado zitafuatwa, zitaendelea. Yani huwezi ukasema leo labda utaua, hapana. Na hiyo ni whether ukiunganisha ukombozi wako na neema ya Mungu, lakini bado ni kitu ambacho hutaweza kufanya. Lakini sasa hapa tunaenda mbele zaidi kwamba baada ya Mungu kuwapa hizo sheria anawaambia nini? Anawaambia kwamba Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Kwamba Mungu anasema sasa mmeona nimenena na nyinyi Moja kwa moja kutoka mbinguni. Kwa hiyo sasa msije mkafanya nini miungu mingine, kwa sababu kama kuna watu ambao wamenishuhudia, nyie mmenishuhudia moja kwa moja kwamba nimenena na nyinyi katika mlima huu. Lakini sasa hapa tunaona kuishi kulingana na sheria, tutaona kwamba jinsi gani hizi sheria zinavyotafsiriwa kwa namna ambayo saa nyingine hainini inafanya ichanganye, yani inafanya kama vile sheria inapoteza maana yake au inakuwa kama vile sio sawa na jinsi Mungu alivyokusudia kwetu sisi na jinsi ambavyo tunatakiwa kuishi. Kwamba tumeona kama nanili Farao aliweza kusema, aliweza kutoa kauli kwamba mtu auliwe au watoto wauliwe, yani ni nini kilikuwa moyoni mwake. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba Mungu anavyosema kwamba mmeona nimenena na nyinyi, kwamba kunena hiki inaonyesha kwamba nini kipo moyoni mwangu, yani nina mapenzi gani kwa ajili yenu. Tutaona kitu kama hicho katika somo hili.
Karibu mwalimu.
Asante sana mwenyekiti na ndugu mtazamaji. Mwalimu amegusia vingi, hasa siku hii ya Sabato, siku ya kwanza kabisa ya juma, siku ya Sabato mchana. Lakini kwa ujumla tu tutaweza kutofautisha sheria na amri kumi. Najua yani ni kama dunia imekopi kutoka hapo. Tumie neno kama ilikopi vipi? Yani kuna amri kumi alafu kuna sheria zinazotafasiri zile amri kumi ndogo ndogo, kwamba utendaji wa amri kumi utafikiwaje. Sasa hivi kuna katiba ya nchi na sheria. Unaona katiba inasimama hapo, sheria zinasaidia kufanyaje? Kutekeleza kilichosemwa kwenye katiba. Sasa tuna amri kumi. Zile amri kumi, kinachosaidia sasa kufanya utendaji wa zile amri kumi zote zinafafanuliwa kwa sheria. Mungu alimpa sheria ambazo hiyo sheria inafafanua kanuni za maisha, malengo, makusudi, tabia ya Mungu. Na kiujumla sheria, mtoa sheria ndi mtu anayetoa sheria inaelezea alivyo. Ni kama mtu akitoa tusi inamaanisha ndivyo alivyo. Na mtu akitoa huruma ndivyo alivyo.
Kilichomo moyoni mwake.
Kwa hiyo sheria iliyotolewa hii, ilipotolewa manake ilitolewa kwa mfano usiue, ndivyo alivyo Mungu, haui. Usizini, ndivyo alivyo. Kwa hiyo tutaona kwa ujumla kwamba tabia ya Mungu ilivyoshushwa kwa Musa kutafasiri zile amri kumi katika utendaji. Na sheria ya Mungu inafunua wema wa Mungu, upendo wake, maadili na haki. Na walipewa watu wa kusimamia sheria. Tutaona kuna waamuzi na nani na makuhani. Waamuzi walisimamia sheria katika vitendo na makuhani walifundisha sheria. Waamuzi ni kama hakimu kwa sasa, na makuhani walifundisha sheria ili sasa iweze kufanya. Kwa hiyo tutaona vyote hivyo. Ndugu mtazamaji, karibu sana. Asante.
Asante. Kama tulivyosikia michango kutoka kwa walimu wetu Mr. Nchim pamoja na Miss Gwantwa, jinsi gani ambavyo Mungu ameonyesha kuishi katika kuishi kulingana na sheria, jinsi gani ilivyo na chimbuko na tabia ya Mungu na jinsi anavyohitaji na sisi tuishi katika mfumo wa tabia hiyo ambayo inaendana na upendo wake yeye kwetu sisi. Basi napenda kukaribisha pia katika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ikisema kanuni za agano. Basi endelea kubarikiwa. Kabla tujamaliza, tufunge kwa ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika masomo haya na mwongozo huu. Bwana ukae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.